Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Bwana ametuwezesha kuwa hapa. Shukuru Mungu kwa wachungaji ambao Bwana amewaweka kuwa nasi hapa. Nashukuru Mungu kwa viongozi wa kila department. Wabariki sana na endelee kuwatendea mema kwa mnavyojitoa kumtumikia Mungu kwa nafasi zenu. Mbarikiwe sana. Asanteni sana. Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwa nanyi. Najisikia niko na nguvu nikipata watu ambao wako pamoja nami kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya viongozi wetu wote ambao wapo mahali hapa na hata wengine ambao hawajaingia. Tumshangilie Bwana Yesu zaidi jamani. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya youth ministry ama huduma ya youth ambayo inaongozwa na mchungaji Linet na Minister Nelson Katuta. Nasema Bwana wabariki sana hao watumishi, wamemtumikia Mungu kwa juhudi, kwa bidii. Na jana walishinda hapa na vijana na ilikuwa nzuri. Bwana bariki sana hao watumishi. Na tunaamini ya kwamba vijana wetu wanaenda upeo mwingine. Hawatakuwa vile wanavyokaa, hapana. Kuna level ambayo Mungu amewakusudia kufika na wanapaa kwa uzuri, kwa kasi nzuri. Sema kwa kasi nzuri. Amen. Maana si kwa uwezo bali ni kwa Roho Mtakatifu. Na anatembea pamoja nao na wanampenda, wanamkubalia. Tushangilie Mungu kwa makofi kwa vijana wetu pamoja na watumishi ambao wanatumika kwa huduma yetu ya youth. Bwana wabariki sana na aendelee kuwatendea mema na vijana wetu waendelee kuimarika, kwa sababu hilo ndilo kanisa letu ambalo liko mbele yetu. Wakati sisi magoti yetu yamekosa nguvu, hao yao itakuwa yanasimama. Kwa hivyo msingi ambao unajengwa ndani yao ni wa kudumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo Bwana amenipa nikaweze kusimama mbele za kundi la Bwana, makanisa la Bwana asubuhi ya leo. Ambaye amesimama mbele yako ni mchungaji anayejulikana jina hilo Christine Iga wa Mwarandu, na ndiye mnenaji kwa ibada hii, na nakuhakikishia kubarikiwa. Amen. Ambia jirani unabarikiwa. Nabarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuingie katika neno la Mungu ambapo Bwana atatusaidia kushiriki neno ambalo Bwana ameliamsha moyoni mwangu. Na nikana kwamba Roho Mtakatifu anapenda neno hili tukalizungumze mara kwa mara, kwa maana si mara ya kwanza kuzungumzia neno hili, si mara ya kwanza, na naona pia hata si mara ya pili. Lakini ukiona kitu ama jambo ambalo Roho wa Mungu analirejelea mara kwa mara, anatamani likafanye jambo katika maisha ya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno hili ni muhimu sana ambalo Mungu ameliachilia moyoni mwangu, na si geni na si mara ya kwanza kulinena. Na tunapoona linaletwa mara kwa mara tunasema Mungu anakusudi na neno hili kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo nataka tulishiriki kwa pamoja leo, melipa kichwa hiki: jinsi ya kukabiliana na roho ya manunguniko ama roho ya malalamiko. Ukiona Mungu analeta hilo neno mara kwa mara, kuna kusudi ili Bwana akalifanye katika maisha yetu ama katika kanisa la Bwana kupitia neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kukabiliana na roho ya manunguniko. Kwa maana roho hii inapokaa ndani ya mtu humfanya asione wema. Roho hii ya manunguniko inapokaa ndani ya moyo wa mtu humfanya huyo mtu asione wema. Na ni kwa sababu ya manunguniko. Kwa sababu hiyo ya manunguniko, Mungu alinena maneno ya makufuru mbele za Mungu kwa sababu ya manunguniko. Mtumishi aliyeaminiwa na Mungu akanena makufuru mbele za Mungu. Kwa hivyo roho hii Bwana atusaidie kuikabili isiendelee katika maisha ya Mkristo ama katika kanisa la Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Tusikubalie roho hii kudumu ndani yetu. Tuikabili, na Bwana akituwezesha isiwepo katika mioyo yetu na katika kanisa la Kristo. Tasoma kitabu cha Hesabu mlango wa 11 ama Numbers. Hesabu mlango wa 11, tunasoma kuanzia mstari wa 10 na tutasoma hadi mstari wa 15. Na Bwana atatusaidia, tutasonga mbele zaidi baadaye, kwa maana hapo kunayo maneno ambayo inatupasa tuyafahamu, na Bwana tuwezeshe kuyakabili na kuyakomesha yasiwepo katika mioyo yetu, yasiwepo katika kanisa la Kristo. Naomba Mchungaji Peter Kiambi awe na chombo cha kupazia sauti, atatusaidia kusoma katika ibada hii, na Bwana atatubariki. Bwana atatusaidia sana kwa jina la Yesu.
Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana, Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa? Hata ikawa wewe kuniambia, haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
Amen. Bwana asifiwe. Neno ambalo lilikuwa linatoka ndani ya moyo wa mtu aliyesikia vilio na malalamiko. Mtu huyu Musa ni mtu ambaye Mungu alimwamini kwa ajili ya wana wa Israeli, Kuwatoa katika utumwa awapeleke katika nchi ya ahadi aliyowaahidia watu hawa. Lakini sasa anaongea majuto na makufuru, anateta mbele za Mungu anayemheshimu. Mungu mwenyewe amemwamini Musa kwamba atawapeleka watu hawa. Lakini tumeona hapo mstari wa 10 ya kwamba alisikia vilio vya hawa watu. Kila mtu analia mlangoni pa hema yake. Walinung'unika, wakanung'unika mpaka wakasikia walie kila jamii kwa mlango wa hema yao, wakilia. Na kile ambacho kilikuwa kinawafanya walie si ati kilikuwa ni kitu hakieleweki, lakini haikupaswa wafanye hivyo, kwa maana walikuwa wanajua ni Musa na Mungu ambaye anatupeleka na tunatembea naye katika njia hii ndefu ambayo ina mambo magumu. Lakini kulikuwa kumejaa malalamiko, manung'uniko na uchungu wa mioyo yao ukawa mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka wakalia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo Roho Mtakatifu alikuwa anaishuhudia moyoni mwangu kwamba safari hiyo ya wana wa Israeli na manung'uniko yao na vilio vyao imekuwa katika kanisa la Kristo la sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko, malalamiko yamekaa ndani ya mioyo ya Wakristo wa kanisa la sasa. Na si kanisa tu, kwa taifa la sasa. Amen. Limejawa na malalamiko na vilio. Kila jamii inalia, inanung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanalalamikia chakula ni kibaya na wametamani kula nyama, kuonyesha walikuwa wamekula vyakula vingine tu ambavyo haviwafurahishi. Lakini kilio chao kikubwa saa hiyo wanamwambia Musa, ni wewe uliyetutoa na sasa umetuacha hapa, mioyo yetu inaumia na tunatamani nyama, tunatamani kula vizuri, tunatamani nyama. Kwa vilio hivyo na manunguniko hayo imemfanya mtumishi wa Mungu naye anaenda mbele za Mungu akiongea maneno ambayo ni kana kwamba ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anaongea maneno ambayo ukiyasikiliza si mtu anayezungumza na mtu anayemheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo saa hiyo katika ombi lake ambalo limejaa naye mashutumu, anamwambia angalau ningepata neema machoni pako, uniulie mbali. Ati kuuliwa mbali, anaiomba hiyo niwe ni neema amepewa ya kufie mbali. Sema roho ya manunguniko ni mbaya. Wengine hawasemi kwa sababu nafikiri hao wanaiaccommodate, wanaitunza ndani ya mioyo yao. Lakini wacha nikwambie mpendwa, ni mbaya. Hata Musa amesahau ya kwamba huyu Mungu ametenda mambo mengine mazuri na anaweza akatenda hili. Anasema, Bwana, ikiwezekana unipe neema. Yaani kama ningeona neema machoni pako, Niulie mbali. Pasipo kuniachilia, ama kuliko kuniachilia nikae katikati ya watu hawa wanaonilaumu na kukulaumu wewe. Wanalia wakisema niwape nyama. Mimi nitatoa wapi nyama ya kuwapa hawa watu wote? Akajiona yeye sasa hata ni bure mtumishi wa Mungu. Maana anaona hana hiyo uwezo wa kuwalisha hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema afadhali nifanye nini? Mungu aniulie mbali kuliko kuniacha hai hawa watu. Wananiona si wasaidii, nimewadanganya, nimewaletea mateso, nimewaleta hapa, wanajiona hawa kama kana kwamba mimi nimewafanya watumwa. Kule waliko walikuwa wanajisikia raha. Nasema Bwana uniulie mbali ili nisipate kuona mashaka haya. Kumbe malalamiko ni mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Malalamiko ni mashaka. Amen. Na kwa maana Bwana hapendezwi na hayo malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Anayachukia. Na wakati ambapo malalamiko yameendelea, hata mtu kwenda mbele za Mungu kuomba haombi kwa lugha nzuri. Nasikia hicho Musa ameomba. Si uwape nyama, Mungu niulie mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hata hivyo bado anataka kuwajibu kwa maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini majibu ambayo ataachilia kwao ni kama mapigo, ni kama adhabu kwa vile walivyomwendea Mungu na kumwendea huyo mtumishi wa Mungu kwa maneno magumu, maneno mazito, mpaka naye anaongea maneno magumu kana kwamba ni makufuru mbele za Bwana. Lakini imetoka moyoni, maana amesikia vilio na wakilia wanalia wakimlalamikia Mungu na Musa. Naye Musa anaenda mbele za Mungu anasema, basi na mimi niulie mbali nisije nikayaona mateso haya. Musa ananena mambo mabaya kwa ajili ya malalamiko ya watu. Tena anaomba afe. Haombi Mungu alete tena na hayo hivyo vitu wale ndio wamuone Mungu. Anasema mimi uniue. Lakini Mungu alikuwa hatamuua Musa wakati huo, kwa sababu bado hawa watu wanataka wampate kumwelewa Mungu, kumwamini na kumpenda hata kama ni kwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Mungu sasa analeta majibu ya adhabu. Sema jibu la adhabu. Ni adhabu. Yaani mapigo. Analeta jibu lakini na nini? Na adhabu. Kwa vile walivyoomba, na hata si kuomba, ni kulia na kumshutumu Mungu na Musa. Lakini bado Mungu atajibu tu. Haleluya. Kwa sababu hata Musa hapo anasema mimi siwezi chukuliana na watu hawa. Siwawezi jameni, ni mzigo mzito kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka kujibu lakini kwa adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 18 hadi wa 20. Tuangalie hayo majibu ambayo Mungu anataka kujibu watu wanaoomba kwa malalamiko na manunguniko. Yaani ni Mungu kana kwamba anawasukumia hicho kitu, si kuwapa kwa hiari, hapana. Majibu ya adhabu. Naomba tusome. Pastor tusaidie kusoma kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho,
Hey. Ndio.
nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Aha. Mhm.
Maana huko Misri tulikuwa na uheri.
Ati.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja, wala siku mbili, wala siku tano, wala siku 10, wala siku 20.
Lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani?
We, ona, si nimekwambia roho hii ikiwa ndani ya mtu hao ni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anawajibu kwa yale malalamiko yao, mpaka walikashifu na kulaumu ya kwamba hata hawaoni maana ya kwamba huko Misri tulitoka kwa maana gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanapewa ombi lao lakini kwa adhabu. Haleluya. Ambie jirani, chunga ombi lako mbele za Mungu. Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu ukiwa hauombi kwa kunyenyekea, unaomba kwa mashutumu, unapewa hilo jibu lakini kama adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hapa Mungu anasema nitawapa, waambie hao watu wajitakase kabla ya kesho. Sasa hiyo ni leo tayari, wajitakase mbio mbio, maana wanapewa kwamba watapewa majibu, lakini wajitakase kabla ya kesho. Kwa sababu gani? Nitawaletea majibu yao. Haleluya. Nitawapa nyama. Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyama hiyo hazitu hizo, maana anaileta kama ambaye ni kwa pamoja, sielewi. Anasema na nyama hiyo nitakaowapa watu hawa ambao wamelia na kulalamika mbele zangu wakiwa na kulaumu na kushutumu, nitawapa hiyo nyama, na si kwa siku moja, si kwa siku mbili, si wiki moja, si wiki mbili, ni kwa mwezi mzima. Ai, nyama mtu ale mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na wapendwa hapa ambao walikuwa wanapenda kujiongeza masomo mara kwa mara. Sasa mama mmoja kamaliza akagraduate, so akatualika kwa graduation party yake. Hiyo graduation ikapelekwa Carnival. Carnival mnakujua? Hapo mahali akupikwi mchele, akupikwi matoke, akupikwi chapati. Ni nyama za kila mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizo ilikuwa naogopa nyama sana. Nilikuwa naogopa nyama. Afadhali siku hizi naweza kula kidogo kidogo. Lakini hiyo siku sema ningekuwa nilijua watu wanakuja hapa ningepeana excuse nisije. Lakini ningeepuka wapi? Na amealika mchungaji wake na jamii yake na marafiki wengine. Sasa hapo Carnival unaketi hivi ati kumekwa kiletewa nyama, unachomekewa ka flag. Sasa kama hujajua kwa ka flag ni kazi gani, kama hujaelezwa vizuri, unaletewa nyama, unaletewa nyama, unaletewa nyama. Yaani unaletewa nyama, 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 nyama. Hey, nikauliza wale wenzangu tumeketi hapa, sema sasa kwani nyama ndio tunakulwa tu saa yote? Sema haya, mama mchungaji hujui hapa kuna chakula zingine, hapa ni nyama, nyama. Anakuja hapa, hii ni ya mnyama mwitu anaitwa mnyama fulani. Haya, makatia kidogo, nakatia kasani kwako hapo vipasi viwili, anaenda. Mwingine naye anakuja, hii ni nyama ya mnyama fulani. Unakatiwa vipasi viwili unawekewa. Mwingine naye akaja akasema hii ni nyama ya crocodile, mnakata. Hai! Yaani unalishwa nyama za kila mnyama aliye na nyama zake kwa mwili. Sasa hiyo ilikuwa ni masaa kidogo, na mimi nikasinywa, nikaboeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza hapa, Mungu anawaambia hawa Waisraeli waliolilia nyama, anasema nyama nitawapatia mwezi mzima, Na mule hizo nyama mpaka zitokee na pua. Sasa zitajaa huko ndani, maana hata pengine hiyo kitu ya kusaga imechoka. Sijui itakuwa na mea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaletwa na nini jameni? Ni ya mtu anayeenda na kulalamika. Na unajua unapolalamika umemdharau huyo Mungu, unaona hawezi, amekudanganya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo anasema mtakula kwa maana mulikuwa mumemwacha Bwana. Sasa mle hizo nyama kama adhabu. Kumbe saa ile tunalalamika jameni, tunanungunika, huwa tumefanya nini? Tumemwacha Bwana. Muulize jirani, umesikia hiyo? Hey. Na hivyo si ndivyo tulivyo wapendwa. Kanisa la Kenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokesha Mungu na viongozi wake, si wa kanisa, si wa nchi. Hata wengine wamekonda. Mimi nafikiri ni kabodi kangu tu, lakini siko mgonjwa. Lakini una mwingine amechoka. Ni kwa nini? Ni midomo yetu ya kukashifu na kutukana na kulaani. Haleluya. Sasa hata wakati ambapo Bwana anajibu, unapata kile kitu ambacho unakihitaji, hakiji kwako kwa fanaka zako, kwa faida. Kinakuja kinaingia mikononi mwako na mapigo kwa jinsi ulivyoviomba mbele za Mungu. Haleluya. Inaingia, umepata kitu cha kukusaidia, magonjwa yanakuja, hiyo pesa yote inaishi kwa daktari. Amina. Matatizo ingine inakuja, hiyo pesa ambayo imetaka ije ifanye jambo haitafanya hilo. Matatizo ingine inakuja, inatumia hiyo pesa yote inaenda. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ya manunguniko. Ni chukizo kwa Mungu wetu. Ati Mungu, hasira za Mungu zikawaka sana, na Musa naye akakasirika. Sasa ona, hawa watu watasaidiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu mtu wao anayetembea naye amekasirika, ameomba vibaya mbele za Mungu. Mungu naye hasira yake imewaka kwa ajili ya watu hao hao. Watu hao watapata amani kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tunaona wapendwa, katika kulalamika kwetu, unaona tunaweza tukapata amani? Saidia kuuliza jirani. Uliza jirani, katika kulalamika kwako, unaona unaweza leta amani ama unaona utaleta dawa? Hakuna amani wala dawa. Amen. Isipokuwa ni hasira ya Mungu inaweza ikazuka kupigana nasi. Amen. Kwa hiyo roho hii ni lazima tuikabili kwa juhudi zote, tuhakikishe haitadumu katika maisha yetu kama kanisa la Bwana, kama wananchi wa taifa letu zuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuikabili roho hii ya manunguniko isiwepo kwetu. Haleluya. Tutaikabili kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama tutaishinda kwa njia gani? Roho hii ambayo kazi yake ni kukufanya hata Mungu akasirike na wewe. Tutaikabili kwa kufanya nini jameni? Kwa sababu ya kuongea tofauti na kile unachokiona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaishinda roho hii kwa kufanya nini? Kwa kuongea tofauti. Tutaishinda kwa kuongea kinyume na kile unachokiona. Hivyo hiyo roho ya kulalamika Haitaendelea kudumu ndani mwako. Iwapo unaona tatizo tofauti liko hili, lakini unaongea tofauti ya kwamba Mungu wangu anaweza hata hii. Amen. Hiyo itatuwezesha kuikabili ama kuishinda roho hiyo ya malalamiko na manunguniko isije ikaendelea kutawala maisha yetu kama kanisa la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kuzungumza kinyume, kuongea tofauti ya kile unachokiona ama kile unachokipitia. Ongea tofauti, ongea kinyume cha hilo tatizo. Amen. Na Bwana atakupatia nguvu ya kushinda. Amen. Tusome kitabu cha Ayubu mlango wa 29 mstari wa 30. 22, pole. Ayubu 22 mstari wa 29 mpaka 30. Ayubu 22 29 mpaka 30. Saidia kusoma pastor.
Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Ndio.
Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Atamuokoa na huyo asiye na hatia, naam, ataokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati nao watafanya nini? Hapo watakapokuangusha. Yaani kumbe wengine kuna wale ambao hutafuta kuangusha mtu kwa bidii, kwa juhudi, ahakikisha amefanya nini? Amekuangusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu wamepewa hivyo vipawa kutoka milango ya kuzimu. Ya kazi yake ni kushughulika, ahakikishe amekuvunja moyo, amekuangusha, amekudhalilisha. Hauoni kama una kitu cha kusema, kwa sababu kila ambacho mtu anasema kinyume nawe kizito, anataka uanguke. Lakini hapa anasema hata watakapokuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unastahili kusema hata kama wameniangusha, lakini kuna kusimama tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafurahishwa na hicho jamani. Yaani mtu ameng'ang'ana kukupiga kabisa, hakikishe hata amekusambaratisha umelala flat. Lakini hata ukijua ameniangusha, utasema bado nitasimama tena. Haleluya. Kwa sababu gani? Unajua kunaye Mwenyezi ambaye yeye siku zote anashughulika na kukutetea. Kwa maana unamlilia Bwana, yeye ataitika, atakutetea na kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kusimama tena, lakini kwanza ni katika midomo yako useme nitasimama tena. Haleluya. Madamu Mungu yupo, madamu Mungu yupo, madamu Mungu bado yuko katika enzi yake, nitasimama tena na atapata kunisimamisha nikauone. Maana kumbe anashughulika na wokovu wangu, anapendezwa na maisha yangu yawe vizuri, atanishughulikia. Basi kwa maana mimi ni mteule na ninamwita yeye, atanisimamisha tena. Lakini ninakiri kusimama tena. Haleluya. Maana ndivyo anasema atatuokoa ama atamuokoa yule mtu ambaye ati ana mikono misafi. Mikono misafi ni kusema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haugusi vitu vingine ambavyo Mungu anachukia. Haleluya.
Si kukuokolewa tu. Unaokolewa, Mungu anakuja kukuokoa na kukupigania, maana haujajiunga na wale ambao wanaongea kinyume, wale wanaokufuru haujajiunga nao. Ndipo Mungu wako anakuja kukutetea, kwa sababu wewe ni mteule ambaye Bwana anakupenda sana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, maana Mungu wako anakuja kukutetea, anakuja kukuokoa kwa sababu anakupenda kwa upendo wa milele. Haleluya. Lakini ujiangalie, usijiweke pamoja na wale ambao wanaongea matusi na makufuru kwa Mungu wako na kwa mtu mkuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Si maandiko yanasema jameni, tusiongee kinyume cha Mungu wetu na wakuu wetu. Lakini hivyo vitu tumefanya kweli? Si maandiko tunasema ilikuja kuchelewa. Sasa tuseme aje? Na kama amefanya hivi na hivi tufanye nini? Unastahili kusema tofauti wewe. Maana wewe si kama hao. Wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuongea tofauti. Usiimbe wimbo wao. Haleluya. Wimbo wako ni tofauti. Haleluya. Napendezwa na huyu mtu ambaye alisema, ninajua mtetezi wangu yu hai. Hata kama nyama ya mwili wangu imeharibika, lakini nasema nitamuona tena, hata nisipokuwa na mwili huu, bado nitamuona yeye ambaye ameniwekea taji mahali fulani. Haleluya. Usiimbe wimbo wao, imba wimbo tofauti. Sema Bwana, hata kama napitia katika jangwa, lakini Mungu yule aliyewanywesha wengine katika jangwa hajakufa jameni, yuko katika enzi, hata mimi ataninywesha. Haleluya. Sitanena kinyume, hata chakula hiki kinakaaje. Jameni, hao watu walikuwa wanaangushiwa chakula cha kutoka mbinguni. Amen. Na bado analalamika, kwani chakula tu ni hiki? Yaani hata wakasahau zile shida walipitia Misri. Nasema hata afadhali huko tulikuwa tunakula matikiti, tunakula makomamanga, tunakula hata vitunguu saumu. Kitunguu saumu inakulwa aje? Isipokuwa inatoka maneno hayo kwa mdomo ya mtu amechanganyikiwa. Amen. Kitunguu saumu mtu anakula ashibe. Si unakiweka kwa viungo. Haleluya. Sasa wanalalamika, akasema afadhali huko Misri, hata sijui kwa nini Musa ametutoa, ungetuacha tukufie huko tu. Wakiendelea kupiga matofali na miguu yao. Na sijasikia walikuwa wamepewa gumboots. Matofali. Yaani ukanyage hivi simiti na mchanga na miguu yake, lakini hiyo hawakumbuki kwa sababu ametamani nyama. Umetupa chakula hiki dhaifu, hata hakina testi, kila siku tu ni hiki, tumekuwa wanyonge. Haki, ungetuacha tukufie huko. Sijui kwa nini ulitutoa Misri. Tupe nyama. Mungu anawapatia nyama ya adhabu. Haleluya. Chunga Bwana asikupe majibu yako kwa adhabu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Haleluya. Lakini napendezwa na mwandishi huyu wa aliyezungumza hapa akisema ya kwamba hata wakiniangusha tasema nitasimama tena. Kwa sababu gani? Maana atamuokoa huyo ambaye, yule ambaye hana hatia. Haleluya. Yaani kumbe Mungu anakuja kukuokoa wakati amechunguza ya kwamba kumbe hauna hatia. Hutapewa majibu ya aibu, hutapewa majibu ya kuadhibiwa, kwa maana Mungu ametazama mikono yako ni safi, hauna hatia. Haujakaa katika baraza lile ambao wanatengeneza majina kwa kuwapachika watumishi wa Mungu ama wakuu wa nchi yao. Haujakaa hapo, umejitenga kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapokuja na majibu yako, anakupa majibu na kukuokoa, kwa maana wewe ameona hauna hatia. Angalia jirani umwambie, je, wewe hauna hatia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana huruma za Mungu zipo, lakini kumbe ili Bwana akutetee na kukupigania, aangalie mikono yako ni safi, haina hatia. Amen. Bwana atusaidie.
Akitembea katika kambi yetu aone kuna yule ambaye hana hatia, hajanena makufuru, hajaongea matukano na makashifu ya watu wa Mungu, na pia na mkuu wa nchi yako haujamtukana na kumkashifu. Unajua hiyo ni dhambi. Haleluya wateule, mnaniangalia aje? Si Biblia ndio inasema? Si kweli? Hii Biblia haijaandikwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuandikwa na baba yangu, ingawaje baba yangu alikuwa mchungaji wa kanisa la Pefa. Lakini haikuandikwa huko. Na tunastahili kuyashika maneno ya kitabu hiki, maana ni uzima wetu, ni ushindi wa maisha yetu. Amani yako itakuja kujaa wakati ambapo neno la Mungu utalichukulia kabisa na utayari na kujua hili ni neno la Mungu, si la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mwanasiasa na wala wanasiasa si ati ni marafiki. Aliwaweka kwa wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe uangalifu vinywa vyetu kunena makufuru juu yao. Masaa yetu imeenda sana jamani. Haraka haraka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifundishe kusema ya kwamba kama kuna kuanguka kwangu kuna kuinuka. Amen. Hata kama unajiona uko chini, lakini unapokiri hivyo kila ya wana wa Israeli iliishia wapi? Hebu tuangalie hii safari ya malalamiko inatuashiria nini saa hii, ndio tumalize hii ibada, maana masaa yetu yameenda vizuri. Tusome tena kitabu cha Numbers ama Hesabu 21. 21 tunaanza kusoma mstari wa 4 hadi mstari wa 6.
Kwamba ni Bwana wake aliyempa huyo.
Anzia kusoma kuanzia verse 4 to verse 6.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Ndio.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Ndio.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Musa wakasema
Hapo kwanza moto. Na mtu ama tumepata pigo hili ya kwamba nyoka ambao wamemwanguka kwa wingi, na atakayeumwa na nyoka ni kufa saa hiyo, nyoka wenye sumu kali. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwendea Musa wakijirudi wenyewe, wamejua kosa lao, wanajua ya kwamba hili ni pigo la toka kwa Mungu kwa kile ambacho tumekifanya, tumemlalamikia Mungu na Musa. Sasa wanamwendea, akawaambia basi tunakuomba utuombee ili Mungu atuondolee pigo hili na maafa haya, maana wamekufa kwa wingi. Watu ni kufa kila asubuhi. Amen. Sijui alikuwa anakufa wangapi, maana hiyo kambi ilikuwa na watu wengi, lakini atakaangukiwa na huyo nyoka ni kufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona jameni, mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu si jambo tu ya kawaida, si mambo ya kawaida. Tunapokuwa na ufahamu ya kwamba kunaweza kuwa pengine kunalo pigo Mungu ameliachilia katika nchi, katika kanisa. Tunapotambua hivyo, Mungu ni wenye rehema, atatuhurumia. Na tunapokumbuka ya kwamba anaweza kuwa ni kwa makosa yetu ndiposa vitu vinaenda vibaya, mambo yamekuwa magumu kila sehemu, na magonjwa na maafa. Tunapopata ufahamu huo, tukimkaribia Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu hapendi kuwatesa watu, Hafurahii hata anapoachilia hayo mapigo ya kwamba tuendelee kupigwa, kuendelea kuteseka, kuendelea kupoteza kazi zetu, kuendelea afya zetu kuzoroteka, maana magonjwa yako mengi na pesa ambayo pengine unatafuta ikusaidie kulisha watoto wako ni ya kwenda kwa madawa na hayakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu hawa wakatambua ya kwamba wamemkosea Bwana, wamemkasirisha Mungu na mtumishi wake. Ufahamu huo unapokuwa kwetu wapendwa, Bwana atatusaidia hata sisi na atatuondolea hiyo roho ya kunungunika. Tutaikomesha hiyo roho ya kunungunika. Tutaikomesha kwa jinsi gani? Kwa maana tunajua ya kwamba Mungu hapendezwi na kuwatesa watu wake. Hafurahii mateso ya mwanadamu. Anafurahia saa ile wewe uko vizuri, una amani, unaendelea. Mungu naye hufurahia wakati ambapo wewe uko sawa. Hafurahii mateso yako. Tusome kitabu cha Maombolezo mlango wa 3. Tunamaliza. Tuko karibu kumaliza. Mlango wa 3 Maombolezo mstari wa 31 hadi 33. Tuone moyo wa Mungu wetu. Kando ya kwamba anakasirika, lakini tuone moyo wa Mungu wetu. Endelea Pastor.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
Ndio.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Ndio. Aha. Wow. Huo ndio moyo wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtupa mtu hata milele Mungu wako, hata kutupa siku zote. Anapenda kuwa karibu na wewe. Hapendi kumtupa mtu. Ndio anasema hata kiwa pengine nimemhuzunisha huyo mtu, pengine ni kwa makosa yetu, Mungu ameachilia huzuni uhuzunike, lakini hata kutesa, hata kutupa, hata milele. Kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Amen. Ama kuwahuzunisha. Huo ndio moyo wa Mungu wako. Hivyo ndivyo Mungu wetu anatuwazia, ya kwamba yeye hapendi mateso yako, hapendi uendelee kuteseka, anapenda uwe na furaha, uwe na amani. Huo ndio moyo wa Mungu wako, ndio moyo wa Mungu wetu. Hapendi kututesa na hafurahii mateso yetu. Hata ujapopitia huzuni, lakini ujue ya kwamba moyo wa Mungu wako hapendi uhuzunike, kwa sababu anakupenda. Amen. Na kwa maana anakupenda, ndiposa anasema atakurejea akuokoe. Haleluya. Atakutetea, lakini anataka huo moyo wako ama kinywa chako kitamke tofauti na wengine wanavyotamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome andiko letu la mwisho, kitabu cha Nahum. Bwana anasema anakomesha, anakomesha. Mungu wetu ni mwaminifu, anachokisema ameamanisha kwamba anafurahia kwamba wewe uwe na amani. Ndiposa anasema hapendi kukutesa, anapenda uwe na uzima, anapenda uwe na furaha. Nahum mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi wa 8, mistari michache tu ama vifungu vichache.
Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Hey. Amina. Amina.
Lakini kwa gharika ifurikayo
Ah.
Atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani.
Ndio, ndio. Huyo ndiye Mungu ambaye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu ambaye ni baba yetu. Ati yeye ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wema huo ataendelea kukusaidia, atakutetea, maana hafurahii mateso yako. Na kumbe ikiwa najua mateso hayo yanasababishwa na adui, atamfuatilia, atamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu wako. Anafuatilia adui zako mpaka wapi? Mpaka gizani. Kama kuna mahali wanajifichaga, Mungu anawafuatilia. Amen. Ili akuokoe wewe, akupiganie wewe, akupe amani ya maisha yako. Maana hafurahii mateso yako. Maana asili yake Mungu wetu ni mwema. Anapenda kuwapatia watu wake mema, wale wanaomlilia, wale wanaomkimbilia, wakamuone akiwa ngome kwao. Haleluya. Ati Mungu ni mwema, tena ni ngome kwa wanaomkimbilia. Ni nani isipokuwa ni mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama namkimbilia Mungu, atakuwa ngome kwako, atakuwa wokovu wako, atakuwa ushindi wako. Maana hafurahii mateso yako, hafurahii huzuni yako. Anafurahia amani, anafurahia uzima, anafurahia kuendelea kwako. Kwa hivyo kama kuna adui ambaye hukufuatilia wewe mwana wa Mungu, ameahidi Mungu ya kwamba atafuatilia adui zako mpaka gizani, ahakikishe amewafuata na amepambana nao. Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Haleluya. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe Mungu wetu unayetupenda. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana, muumba vyote, ninakuinamia. Wewe ndiwe Mungu wa miungu, uliyekuweko na utakaye kuja. Wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana wa mabwana, o muumba vyote, ninakuinamia. Wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Enda mbele za Bwana mpendwa, mwambie Bwana, ninakuhitaji wewe, maana wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe baba yangu.
Maisha yangu ni wewe tu uwezaye kunisaidia kwa yote ambayo nayapitia, wewe unayeyaona. Na umesema ya kwamba wewe haufurahii mateso yangu, haufurahii kunung'unika kwangu, haufurahii huzuni yangu. Unasema unapenda kuikomesha huzuni ili nipate kukufurahia na kukushangilia wewe. Enda mbele za Bwana, mshukuru Bwana ambaye yeye anakuwazia mema, ambaye anasema nitakuokoa, nitakutetea, maana hafurahishwi na huzuni yako, haruhusiwi. Yeye hafurahii mateso yako, anafurahia amani ya maisha yako. Enda mbele za Bwana mpendwa, na kama ungependa tuombe pamoja nawe ili Bwana akomeshe kile ambacho unakipitia, ili usiendelee kunung'unika mbele zake Bwana. Bwana anasema anaweza kukomesha leo. Haleluya. Kwa maana yeye hafurahii mateso yako, hafurahii mapigo ambayo unayapitia. Yeye anafurahia akaona wema, maana anasema yeye ni Mungu mwema kwetu na ni ngome katika maisha wanaomkimbilia. Mkimbilie Bwana asubuhi ya leo. Ikiwa nahitaji maombi haya, tukapate kuomba pamoja ili Bwana akakomeshe yale mateso ambayo unayapitia, akakomeshe yale magumu unapitia. Bwana akarudishe ule wema, Bwana akarudishe hiyo amani. Bwana yuko hapa leo, kwa maana yeye ni ngome ya wokovu wako, yeye ni mwamba wa wokovu wako. Unapomkimbilia asubuhi ya leo, anasema atakomesha. Haleluya, haleluya. Heshima ni zako Bwana. Tunakupenda Yesu. Tunakusubiri wewe ambaye ungependa tuombe pamoja ili Bwana akomeshe mateso unayoyapitia, Bwana akakomeshe machungu unayoyaona. Bwana anaweza kufanya jambo jipya leo, maana ni mwaminifu kwetu, maana ni mwamba wa wokovu wako. Unapomkimbilia hata kuacha wala hata kupungukia, maana anakupenda, anakujali. Haleluya. Utukuzwe Yesu, uhimidiwe. Wewe unayetupenda, unayetujali, tunakupenda Bwana, uliye mwamba wa wokovu wetu. Tunakuinamia wewe, mioyo yetu inakulilia wewe asubuhi ya leo, ili uwezaye kukomesha yale ambayo tunayapitia. Bwana unaweza kukomesha, maana unasema wewe si mwepesi wa hasira, bali wewe ni mwingi wa huruma, unayewahurumia watu wako wanaokuita, wanaokungojea kwa wokovu. Utayatenda makuu maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako Bwana ukakutane na mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Neema yako kaiachilie, iwezayo kutuponya, iwezayo kukomesha yale ambayo tunayapitia katika jina la Yesu, ili tusiwe kama wale ambao uliwaachilia wakafa kwa ajili ya hasira yako. Oh Bwana, yeyote asife kwa ajili ya hasira yako, bali akapate rehema asubuhi ya leo, akapate neema ya kuinuliwa na wewe, akapate rehema ya kuponywa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Bwana ukatuinue na kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe, maana unatuwazia mema. Oh Bwana, ubarikiwe, maana unahusika sana na maisha yetu. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunakupenda wewe unayetuma neno la kutuonya ili tukatembee katika nuru hiyo. Neno lako ni nuru kwetu Bwana, na asubuhi ya leo tunaamini ya kwamba neno hilo Bwana limeangazia ndani ya mioyo yetu. Hatutatembea kwa manunguniko tena, hatutanena kwa kulalamika, maana wewe Mungu unachukia malalamiko. Katika jina la Yesu katuponye Bwana, na roho hii ukaikomeshe katika maisha yetu, ukaikomeshe katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakupenda, tunakusujudia, maana wewe ni Mungu wetu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.